Hii ndiyo raha yenu, mpeni raha yeye aliyechoka, huku ndiko kuburudika. Karibu katika Bewisa TV na mimi Benson Mmari na kukaribisha kutoka hapa jijini Dar es Salaam katika somo letu la leo ambalo tunaendelea nalo la kuishi na miiba. Na kabla ya yote, tafadhali tuombe. Baba Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya upendo wako. Ninasema asante kwa ajili ya uaminifu wako ambao Bwana umeuachilia kwetu. Ninaliabudu, ninalitukuza, ninaliadhimisha jina lako, mfalme wa falme, maana unatutendea mambo makubwa na ya ajabu na ya pekee. Na tena Bwana unastahili sifa zote na heshima zote, na hakuna Mungu kama wewe Bwana. Tunakusihi Bwana Yesu, tusamehe dhambi zetu pale tulipokukosea, utuhurumie Bwana na kututakasa kabisa. Tuondolee kila mawaa na kila namna ya udhaifu, ukatupe nguvu ya Roho wako Mtakatifu, pate kulisifu na kuliabudu na kulitukuza jina lako sana wakati huu na hata milele. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sifa zote ni zako Bwana na unastahili. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atukuzwe. Karibu sana katika RahaTukichoka na mimi Benson Mmari, na Mungu ametujalia siku hii nyingine ya kujifunza katika madhabahu hii ya Bewisa TV RahaTukichoka. Mimi naitwa Mwalimu Benson Mmari, mwinjilisti pia, lakini pia siku hii ni njema. Karibu sana na nikukaribishe pia katika mitandao yetu ya kijamii hususan Instagram @Bewisa, @Bewisa. Follow huko na huko utapata mambo mengi ambayo yanahusu neno la Mungu na kukupa tumaini mara kwa mara, na hakika Mungu atajidhihirisha katika maisha yako. Matumizi yako ya mtandao yatakuwa ya baraka pia unapokuwa pamoja na sisi. Somo letu ni kuishi na miiba, na hapo jana tuliishia ama katika somo lililopita tumejifunza mambo matatu unayotakiwa kuyajua kuhusu kuishi na miiba, na leo tunaendelea na somo hilo, jambo la pili. Jambo la pili. Karibu sana. Tulipojifunza hapo jana, Mungu alitupa nafasi ya kutafakari kwa habari ya namna wanadamu wanavyoona na namna Mungu anavyoona katika upaji wa kazi na ama upaji wa majukumu ambayo yatatimiza makusudi mbalimbali. Tuliona ya kwamba mwanadamu anatazama mwanadamu ambaye tulimtafuta katika engo ya mwajiri, anatazama kwa yule anayemfanyia interview ufanisi, anatazama ufaulu, anatazama historia nzuri ya nyuma. Lakini kumbe kwa Mungu yeye haangalii historia nzuri, haangalii ufaulu, haangalii kitu chochote, bali yeye huwa anatazama pia udhaifu uliopo ndani ya mtu. Anatazama udhaifu uliopo ndani ya mtu na anamchagua vile vile. Kwa hiyo tunaangalia pia kuna watu ambao hawakustahili kuchaguliwa kabisa kwa macho ya kibinadamu, lakini Mungu aliwachagua akina Musa, akina Daudi, akina Yusufu, Paulo, na kahaba kama Rahabu. Wao wakastahilishwa kwa jinsi ambavyo Mungu alipenda kuwatumia na kwa viwango ambavyo Mungu alitaka kuwatumia. Kwa hiyo tafadhali sana fahamu kwamba Mungu haangalii mazingira mazuri ili apate kutimiza makusudi yake, bali katika hayo hayo madhaifu yeye anatazama udhaifu uliopo ili uweza wake upate kujidhihirisha pamoja na aweze kujidhihirisha katika mazingira hayo, upate kumjua Mungu ni nani. Leo tunaangalia jambo la pili. Jambo la pili nasema watendakazi ama wasimamizi wazuri katika taasisi huwa wanaondoa vikwazo kwa waajiriwa wao, kwa wafanyakazi wao, ili waweze kuzalisha zaidi na kutengeneza faida ama kufikia malengo. Managers, nasema effective business managers, wale wasimamizi wazuri wa biashara Huwa wanatazama vikwazo na kuviondoa. Wanaangalia vikwazo, visababishi vya hasara, wanaviondoa. Ikibidi hata kama ni mfanyakazi, ikibidi hata kama ni mtu aliyelegea kazini ama kwenye taasisi, huwa wanaondoa ili kuweza kuyafikia malengo, ili kuongeza ufanisi. Kwa hiyo huondoa vikwazo, huondoa vikwazo, huondoa vikwazo, huondoa vikwazo ili kuhakikisha ya kwamba kunakuwa na ufanisi, kunakuwa na uzalishaji ama wanaweza kufikia malengo. Lakini Mungu ni tofauti pia. Kuna wakati Mungu yeye huongeza vikwazo ili kulitimiza kusudi lake. Wakati mwanadamu anaondoa vikwazo ili kufikia malengo, Mungu pia huongeza vikwazo ili kufikia malengo yake. Sasa anaweza kuongeza vikwazo katika njia ili tuweze kujifunza kwake na kumwamini. Tuweze kujifunza kwake na kumwamini. Sasa badala ya Mungu kuondoa vikwazo, inaweza ikawa katika hali unayopitia ni miiba ulionayo, ni vikwazo. Miiba ulionayo inakuzuia wewe kusogea mbele na kuyafikia malengo, kuyafikia makusudi uliobeba, kufikia mahali unapopaona, kufikia hatima njema unayoiona. Lakini badala ya vikwazo kuondoka, badala yake vimeongezeka zaidi, kama tulivyojifunza katika Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 7 na wa 8, jinsi ambavyo Paulo alikuwa na miiba katika mwili wake, alikuwa na miiba na michongoma anayoipitia, ni vikwazo. Hata katika sura ya 16 mstari wa 9 anazungumza akisema anaona amefunguliwa mlango mpana, lakini wapo wampingao ni wengi. Kitu gani ambacho tunajifunza hapo, mtoto wa Mungu? Tunajifunza kwamba kuna wakati ili tupate kumjua Mungu na kumwamini na Mungu apate kujidhihirisha katika maisha yetu, hatuna budi kuongezewa vikwazo katika njia zetu. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makuu na magumu tusiyoyajua. Sasa unadhani tunawezaje kuyaona mambo makuu na magumu tusiyoyajua kama tusipomwita? Na tuwawezaje kumwita kama hakuna vikwazo? Kwa hiyo Mungu huongeza vikwazo ili tumwite, tujifunze. Tunapomwita anajidhihirisha kwetu kwa kutufundisha. Anasema nitakufundisha na kukuonyesha ndio njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Kwa hiyo tutawezaje sisi kumwita kama hakuna ugumu? Lakini pia tutawezaje kumwita kama hakuna vikwazo? Na akiitika, si lazima aondoe vikwazo, ni kutufundisha kwanza. Anaweza kuacha viendelee kuwepo ili tujifunze na kuzidi kumwamini yeye, kwa sababu kadri ambavyo vikwazo vinazidi ndivyo ambavyo tunamuita, ndivyo ambavyo tunamuita pasipo kukata tamaa. Endelea kuita. Paulo anasema alimsihi Mungu mara tatu, mara tatu. Wewe inawezekana umemsihi Mungu mara moja, umemsihi mara mbili, nenda na mara tatu. Oh, nenda zaidi ya Paulo mara ya nne, mara ya tano, nenda hata mwaka, nenda mwaka wa pili, nenda mwaka wa tatu. Hata kama Mungu hajaondoa, endelea kuamini, endelea kumuita. Ukitoka hapo umejifunza miba tunaopitia katika maisha yetu, lengo lake pia ni kutufundisha. Na ndio maana ninakwambia usiharakishe. Usipende Mungu aharakishe kukuondoa kwenye eneo unalolipitia. Usipende Mungu aharakishe kuondoa miiba iliyo kati yako, miiba iliyoko katika mwili wako, bali muombe Mungu akufundishe nini maana yake katika hali unayopitia. Ukitoka katika hilo eneo uwe umejifunza, sio utoke ukiwa hujajifunza. Haleluya. Usiombe kushinda mtihani, omba kujifunza ndani ya mtihani, ndani ya kipindi hicho unachokipitia. Ujue Mungu ana makusudi gani.
Mtunzi wa huo mtihani ana makusudi gani? Jifunze. Si kujibu tu haraka haraka. Angalia pia na makusudi ya mtunzi wa huu mtihani. Mtunzi wa huu mtihani ni nini? Usiharakishe kutoka, bali tulia, ujifunze. Muombe Mungu akufundishe, na wakati huo akujaze tumaini, ili uzidi kumfurahisha, ili uzidi kukumpa utukufu, ili ujue zaidi, kwa sababu tunatakiwa tutamani kumjua zaidi kwenye engo mbalimbali. Sasa mnapopita katika miiba, mimi sijui ni miiba ya namna gani unayopitia mtumishi wa Mungu, lakini ndani yake usilaumu kwa nini Mungu akuondoi. Mungu anaongeza vikwazo ili tupate kumjua, na ndio maana tunaambiwa tufurahi tunapojaribiwa, maana jaribu halikuja isivyokuwa kwa kawaida ya kibinadamu, imekuja kwa kawaida ya kibinadamu. Na kwa hiyo kila jaribu linapokuja lina mlango wa kutokea. Kwa hiyo linapokuja na mlango wa kutokea, kwa nini sasa limetokuja? Kwa nini limekuja kama lina mlango wa kutokea? Maanake tunatakiwa kujifunza. Kwa hiyo tusimuombe Mungu, usimuombe Mungu akuondolee vikwazo. Omba Mungu akufundishe nini maana ya njia hiyo unayopitia ya vikwazo. Na yeye Mungu atakufundisha na kukuonyesha mambo usiyoyajua. Atayadhihirisha katika moyo wako, atayadhihirisha katika maisha yako, utapata kujifunza. Halafu mwisho wa siku mnakuwa marafiki na yeye anakuvisha taji ya ushindi. Unajiona mshindi na unayependwa na Mungu. Na Mungu ndivyo alivyo, anakupenda, anataka kukuonyesha anakupenda. Hajaondoa hivyo vikwazo kwa sababu anajua upo ushindi baada ya vikwazo hivyo. Kwa hiyo tulia, uwe mtulivu, ujifunze chini ya mkono wake, ujifunze ndani ya hilo eneo, usiharakishe kutoka kwenye hayo magumu, bali jitahidi kujifunza tafsiri na maana ya Mungu ya wewe kupita kwenye ile eneo. Mungu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu siku ya leo anatufundisha jambo la pili, kwamba kuna wakati huongeza magumu kwa ajili ya maisha yetu. Kuna wakati huongeza magumu ili atufanikishe, ili tupate kumjua zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuombe. Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya wakati huu ambao umetupa wa kujifunza jambo la pili. Mungu tunakushukuru, ninasema asante kwa ajili ya uaminifu wako. Ninaomba useme na mtumishi wako Bwana, umguse moyo wake, umpe neema yako, apate kukujua kwenye eneo analopitia, kwa mahali anapopita pagumu. Bwana, jidhihirishe na nguvu zako, mfundishe Bwana, tufundishe tunapopita katika miiba, tufundishe tunapopita katika hali ngumu, tufundishe tupate kujifunza zaidi, tupate kukujua e Bwana, tupate kukusifu Mfalme, kwa damu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema yako isitupungukie, pendo lako Bwana lisitupungukie, bali tuone mkono wako ukitutendea mema. Baba rehema, tukisha toka katika hali tunayopitia, tujue nini maana yake, tujue nini makusudi yake, na zaidi sana tukupende, tukuheshimu, tulitukuze jina lako katika jina la Yesu Kristo. Zibariki sasa dhabihu na sadaka za watumishi wako wanazokutolea, ukawape baraka zako, ukawape kukujua na kukupenda zaidi na zaidi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana kwa kuwa pamoja nasi. Tafadhali endelea kuwa pamoja nasi kila wakati katika Bewisa TV, na unaweza kutufuatilia katika Instagram @Bewisa. Asante. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante na uwe na wakati mwema. Amen. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea katika akaunti hii ya Bewisa TV, tafadhali subscribe. Unaweza ukalike, lakini pia ukashare somo hili na wengine wapate kujifunza. Unaweza ukakata clip uliopenda na kuisambaza. Unaweza pia kushare linki katika groups mbalimbali. Audio hii, video hii haina copyright, badala yake ina maudhui ya kujifunza na kumtukuza Mungu. Asante na uwe na wakati mwema. Amena.